Sababu zoezi la kujisajili ndio litakalowawezesha wakulima wetu kupata ruzuku ya mbolea kwa miaka yote inayofuata. Wakishaingia kwenye mfumo, wakati wowote watakuwa wana haki na wamesajiliwa kupata mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo tufanye jitihada za kutosha. Wananchi wa Morogoro, Morogoro tuna wakulima, tunakadiria kuwa na wakulima 470,000, lakini mpaka sasa wakulima waliojisajili ni asilimia 33 tu. Tukahimize wakulima wajisajili. Wakulima wetu wengi hawajajisajili, na wasipojisajili watapoteza fursa ya kupata ruzuku ya mbolea. Naomba maafisa kilimo, wadau wote, wanahabari, mkatusaidie kuhimiza wananchi wetu wajisajili. Kati ya wakulima 470,000 waliojisajili ni 33 tu. Tunaomba tukahimize wakulima wajisajili ili kupata ruzuku ya pembejeo. Kilimo Marathon itakuwa ni zoezi la kila mwaka, ni mpango endelevu, na kila mwaka tutaendelea kuwa tunaboresha mazoezi haya ambayo yatakuwa yanaambatana na makongamano, kujadili na kujitathmini, lakini maonyesho ya yale ambayo tumeyafanya, mbio pamoja na kuzindua msimu. Mambo makubwa ambayo ameyafanya Mheshimiwa Mama Samia. Kwanza, amerudisha mashamba makubwa mikononi mwa wananchi wa Morogoro. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha hayo mashamba sasa yanagaiwa vizuri kwa wananchi ili wananchi wa Morogoro wamiliki ardhi. Lakini kwa mkoa wetu wa Morogoro ametupatia fedha shilingi bilioni 15 bilioni 16.5 kwa ajili ya kujenga skimu tatu za umwagiliaji. Kwa hiyo tutumie fursa hii vizuri ili tuinue kilimo chetu Morogoro.